Wahenga walisema tembea uone ni nini cha kuona. Leo nimekuletea makala mpya kabisa kuhusiana na Sultan Kosen, raia kutoka nchi ya Uturuki mwenye urefu wa futi 8 na inchi 2.8 cm, ambaye alizaliwa Disemba 10, 1982 huko nchini Uturuki, ambaye alikuwa na matatizo ya urefu usio wa kawaida, yaani gigantism, ambao ulisababishwa na ukuaji wa homoni nyingi sana katika mwili wake. Leo nimekuandalia makala kali sana kuhusiana na Sultan Kosen. Ni mimi Suleiman John Colonel Doctor. Welcome.
Leo tena na makala ya season 3 nimekuletea makala mpya kabisa kuhusiana na Sultan Kosen, raia kutoka nchi ya Uturuki mwenye urefu wa futi 8 na inchi 2.8 cm. Wiki hii tunamwangazia Sultan Kosen. Bwana huyu ni Mturuki aliyezaliwa mnamo Disemba 10 mwaka 1982, ambaye kwa sasa ndiye anayeshikilia rekodi ya dunia ya Guinness World Records kwa kuwa mtu mrefu zaidi duniani ambaye ana urefu wa futi 8 na inchi 2.8 cm. Lakini pia ukuaji wa Sultan Kosen, raia kutoka nchi ya Uturuki, ulitokana na hali ya kiafya isiyo ya kawaida ijulikanayo kwa jina la gigantism na acromegaly, yaani pituitary gland kwa nyingi katika mwili wake, ambayo isababisha tezi hizo kumwathiri na kukua mkubwa sana. Hivyo basi Sultan Kosen alipitia hali ngumu sana katika maisha yake kwa sababu alikuwa mrefu sana. Hivyo basi ni lazima hata kuingia chooni kwa kusaidiwa na watu kwa sababu alikuwa akiinama. Lakini pia Sultan Kosen alitumia mikongojo kumsaidia kutembea. Na pia Sultan Kosen, raia kutoka nchini Uturuki, alikuwa ni kabila ya Kikurdi, alizaliwa mjini Mardin, mji ambao upo kusini mashariki mwa nchi ya Uturuki. Sultan Kosen hakuweza kukamilisha shule kutokana na urefu wake. Hivyo basi aliyafanya kazi za kibarua ya kulima huko nchini Uturuki katika mashamba makubwa. Wakati mmoja akihojiwa alisema anajivunia hali yake ya kuwa mtu mrefu kwa sababu ilikuwa ikimsaidia kupata pesa nyingi sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wakimtazama kama kichekesho. Lakini pia Sultan Kosen, raia kutoka nchini Uturuki, aliweza kufanya kazi nyingi za nyumbani pamoja na familia yake kama vile kufunga taa darini na vitambaa vya madirishani. Lakini kinachomsumbua akili yake ni pamoja na kutopata nguo zinazomtosha, hasa miguu yake yenye urefu wa sentimita 126, yani sawa na inchi 49.61 sentimita, na mikono yake yenye urefu wa sentimita 126, yani sawa na inchi 49.61 sentimita, na viatu vinavyomtosha. Vile vile Sultan Kosen aliweza kupata mke mnamo mwaka 2013 mwezi wa 10 pale ambapo alipofunga ndoa na dada Merve Dibo mzaliwa nchini Syria ambaye umri wake ni mdogo kwa miaka 10. Katika mahojiano alisema kuwa shida yake kubwa na mkewe ni mawasiliano, kwani Sultan Kosen alikuwa akizungumza Kiuturuki lakini mkewe alikuwa akiongea Kiarabu. Hivyo basi walikuwa waelewani kabisa katika mawasiliano. Mnamo tarehe 13 Novemba 2014, ikiwa sehemu ya siku ya dunia ya rekodi za tuzo za Guinness World Records, Sultan Kosen alikutana kwa mara ya kwanza na mtu mfupi zaidi duniani aitwaye Chandra Bahadur Dang, raia kutoka nchini Nepal mwenye urefu wa futi 1 na inchi 7 katika hafla iliyofanyika jijini London nchini Uingereza ya kutoa tuzo kwa watu wenye maajabu zaidi duniani. Lakini mnamo mwaka 2009 tarehe 25 mwezi wa 8, kitabu cha dunia cha Guinness World Records walimpatia Sultan Kosen kuwa na urefu wa futi 8 na inchi 8.2 cm, yaani urefu usio wa kawaida. Lakini pia Sultan Kosen anashikilia rekodi ya sasa Guinness World Records kwa kuwa na mikono mikubwa zaidi duniani yenye urefu wa futi 4.2 cm, yaani sawa na sentimita 27.5 cm, na mguu wenye urefu wa sentimita 36.5 cm. Mnamo tarehe 25 Agosti mwaka 2010, kulingana na chuo kikuu cha Virginia, urefu wa hadi sentimita 254.3 cm, yani sawa na futi 4 na inchi 1.8 cm, ulikuwa umethibitishwa madaktari ambao walisema kuwa huu unaweza kuwa urefu halisi wa Sultan Kosen, raia kutoka nchini Uturuki, ambao ulipunguzwa kutokana na scoliosis, yaani kujikunja kwa uti wa mgongo na hali ya kutoweza kusimama vizuri. Lakini pia Sultan Kosen anasema ameenda nchini Urusi kutafuta mke baada ya kusikia wanawake wa Urusi wanapenda wanaume wastaarabu na pia wanapenda wanaume warefu sana.
Na pia akijiangalia mwenyewe umri wake ni mrefu sana na umbo lake ni refu sana na miguu yake. Hivyo basi Sultan Kosen anashikilia rekodi ya Guinness World Records ya mtu mrefu zaidi duniani anayekuwa na urefu wa futi 8 na inchi 2.8 sentimita, ambao urefu ulimpelekea kipindi kingine kuwa na kero kabisa, sababu kuna muda akiwa akisimama watu wanamcheka na kumzomea wakimuona kuwa mtu huyu amefanana na mazombi wa zamani, yaani majini wale ambao kwa wakimtawala Nabii Musa. Hivyo basi Sultan Kosen aliweza kufunga ndoa na umama Merve Dibo mnamo mwaka 2013, lakini ndoa yao haikudumu sababu Sultan Kosen alikuwa akizungumza Kiuturuki na yule mama akizungumza Kiarabu. Hivyo basi mawasiliano yalikuwa ya shida sana na ndoa yao ikavunjika. Sultan Kosen, hiyo ndio makala yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Ni mimi Suleiman John Cornell. Thank you. Welcome Cornely TV. We promote your talents. Thank you.
Huo ndio mwisho wa makala yetu kuhusiana na Sultan Kosen, raia kutoka nchini Uturuki mwenye urefu wa futi 8 na inchi 2.8 sentimita. Mtu huyu alishangaza sana watu huko nchini Uturuki na hata duniani, sababu aliweka rekodi ambayo mpaka hivi sasa haijavunjwa. Makala ya leo ilichimba kiundani sana kuhusiana na Sultan Kosen kutoka nchini Uturuki. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Cornely TV ni mimi Suleiman John Cornell Doctor. Thank you.
Karibu karibu Ozone Technology ujipatie laptop kwa bei nafuu kabisa, laptop kuanzia shilingi 250,000 mpaka milioni 1. Tupo Kariakoo, mtaa Likoma na Majira. Karibu mpenzi mteja. Pia ukija dukani kwetu utapata ofa ya begi, flash na mouse moja bure kabisa, na pia utapata warranty miezi 6. Karibu tukuhudumie mpenzi mteja.